Kama atakuwa amevaa nguo. Kisha na kumtakia kipenzi chetu mwalimu wetu daktari ambaye kwamba hakuna daktari aliye juu yake wala hakuna nabii atakayekuja baada yake yeye, naye si mwingine isipokuwa ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ndugu zangu Waislamu na wale ambao kwamba hawajapata hii neema ya Uislamu, tuko hapa tena leo siku nyingine kwa ajili ya kukumbushana. Tunakumbushana yale ambayo kwamba tunayajua, lakini tukawa ni wenye kughafilika nayo, na yale ambayo kwamba tulikuwa hatujui tukawa ni wenye kusomeshana. Ndipo pale mwalimu wangu aliyetangulia mbele amesema, hakika sisi ni umma ambaye kwamba ni umma bora, ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ndipo tunaambiwa kuntum khairat umma liukhrijat nnas taamuruna bilmaruf wa tanhauna anil munkar wa tu'minuna billah. Hakika sisi ni umma ambaye kwamba uliotukuka, umma ambaye kwamba ni umma bora, ambaye kwamba tunaamrishana mema kisha tunawa ni wenye kukatazana mambo mabaya ama mambo machafu. Nachukua muda kama huu kualika Waislamu na wale ambao kwamba hawajabahatika kwa Waislamu kwa hadhara kama hii, kwa mkutano kama huu, kwa sababu ya kuelimishana. Hatukejeliani wala hakuna mtu anaye mtusi mwenzake, bali tunatoa maneno ndani ya vitabu vya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Je, ni vitabu gani ambavyo kwamba tunavitoa ndani maneno? Msomaji, hebu safiri kama umeme, niangalie Qur'ani sura ya 3 aya ya 3.
Sura ya 3 aya yake ni ya 3.
Ndiyo.
Hakika inasema amekuteremshia kitabu kwa haki
Aha. Sikiliza, hizi ni habari anapewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Tumekuteremshia kitabu kwa haki, na hii kitabu chenyewe ambapo kwamba kinaongelelewa ni kitabu cha Qur'an, na Qur'an amepewa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ni ujumbe gani ambao kwamba Allah anamwambia Bwana Mtume Muhammad safiri?
kinachosadikisha yaliyokuwa kabla yake,
Kwanza hii Qur'ani inasadikisha kisha inakubali yale iliyokuwepo kabla ya Qur'ani. Endelea.
na aliteremsha Taurati na Injili.
Sasa tunaambiwa kwanza, kabla ya Qur'ani kulikuwa na kitabu cha Taurati, na Taurati tunavyojua sisi alipewa Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Huyu Nabii Musa habari zake mingi sana. Huyu Nabii Musa ilifika mahali mpaka akamwambia Mwenyezi Mungu, mimi nina kesi na huyu Nabii Adam alayhi salatu wassalam, naomba nije nimuulize kwa nini kala yale matunda. Sasa tabu hizi zote tunazipata sisi wakati alikuwa anakaa peponi. Nabii Musa alikuwa ni mzee wa vituko sana. Aliweza kumpiga mtu ngumi moja na mtu kama yule akawa ni mtu mwenye kufa. Habari za Musa mingi sana, tukisema tunazichambua wallahi muda hatutoshi. Endelea.
Kusema zamani ziwe uongozi kwa watu.
Sasa kwanza hapa Mwenyezi Mungu amesema atamsha Taurati kisha na Injili. Huyo Injili ikapewa Nabii Isa alayhi salatu wassalam. Leo hii hapa kwa Isa ama Yesu ndio tunasimama Waislamu tukimtetea kivyovyote vile kwa uhudi na uvumba. Sasa hapa kwa Nabii Isa ndio kuna kizaazaa. Ndio leo napata Waislamu na wasiokuwa Waislamu, wakati tumetoka kwa Adam alayhi salatu wasalam tukakuja mpaka Wa Ibrahimu alayhi salatu wassalam, tukaanza kutofautiana imani, wakawa wengine wanamfanya kwamba yeye ni Mungu, wengine wanamfanya kwamba mwana wa Mungu, wengine wakasema sijui yeye ni nabii wa Mungu. Sasa hapa ndipo Waislamu tukasimama kidete kwa sababu ya kumtetea huyu Bwana Yesu, mpaka imefika mahali wengine wanasema alitufilia msalabani kwa ajili ya dhambi zetu. Lakini tuangalie, je, vitabu zinazungumza nini habari ya Yesu? Huyu Yesu kweli wanavyodai kwamba kafa msalabani, hizi habari za kweli? Hebu nifungulie katika Taurati, hebu nifungulie katika Marko 16 kama mstari wa 15.
Marko
16:15.
Marko 16:15.
Ndiyo.
Wanaandika maandiko matakatifu inasema 16:15 inasema akawaambia, enendeni ulimwenguni mwote
Aha. Ndiyo. Sasa huyu Yesu anaambia wanafunzi wake, nendeni ulimwenguni mote
mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe,
mkahubiri Injili. Leo tuko hapa tunahubiri Injili ya Yesu na tunahubiri Taurati ya Musa na tunahubiri Qur'ani ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na kisha tunahubiri na Zaburi aliyepewa Nabii Daud alayhi salatu wassalam. Sasa mada ya leo nimepanga kukanyaga msalaba. Leo mada yangu namtetea Bwana Yesu kwamba msalabani hizo habari za propaganda, na kwa mujibu wa maandiko huu Yesu msalabani haiwezekani kwamba yeye ndiye aliyekanyaga huko. Lakini iwapo kweli utaona haya maneno yamekuuma, alafu uje useme kwamba utakuja kumweka msalabani, sisi hatuna shida, bali tunakwambia kiti kiko pale, uje utufundishe yale ambayo kwamba sisi hatujui, na sisi pia tutakufundisha yale ambayo kwamba huyajui. Msomaji, kwa sababu muda umeenda, naomba tusafiri kama umeme.
Naam.
Nifungulie Qur'ani sura ya 3 aya ya 54, tusikilize hizo habari.
3:54.
Ndiyo.
Baada audhu billahi minashaitani rajim, anasema Mwenyezi Mungu,
Ehe.
na Mayahudi walifanya hila
Sasa angalia Qur'ani inasema hawa Mayahudi walifanya hila,
na Mwenyezi Mungu akazipindua hila zao,
Mwenyezi Mungu akaja akapindua zile hila walizozifanya wale Wayahudi. Ehe.
na Mwenyezi Mungu ndiye bora wa kupindua hila za watu wabaya.
Sasa Mwenyezi Mungu yeye ndiye ana ujuzi wa kupindua hila za wanadamu. Tuangalie hizi hila ambazo kwamba hawa Wayahudi walikuwa wamezipanga zilikuwa hila gani? Hebu nenda katika Mathayo 26 mstari wa 3. Safiri.
Mathayo 26 yake ni ya 3.
Ndiyo.
Inasema
Inasemaje?
wakati ule wakuu wa makuhani na wazee wa watu wakakusanyika katika behewa ya kuhani mkuu, jina lake Kayafa, wakafanya shauri pamoja ili wakamkamate Yesu kwa hila na kumuua.
Ndiyo. Ndiyo. Sasa angalia, hawa jamaa walikaa kikao wakiwa wanapiga hesabu ya kutaka kumua huyu Nabii Isa alayhi salatu wasalam, ambaye leo sisi Waislamu tunasimama kidete na tunakufa na yeye tukisema ya kwamba msalaba hawezi kawa amekanyaga nabii wa Mwenyezi Mungu. Ndio tukasema leo tunamtetea Bwana Yesu hajakufa msalabani, lakini kama imani yako inakwambia alikufa msalabani kwa ajili ya dhambi zako, damu yake ikamwagika, ndio ili siku ya mwisho wewe ukikufa utakuja kuingia katika uzima mbinguni. Wewe nakwambia njoo kakae hapa, alafu tujadiliane kisha tushauriane. Nenda Qur'ani sura ya 3 aya ya 55.
Inasema, kumbukeni Mwenyezi Mungu aliposema,
Ndiyo. Sasa sikiliza hizi habari Mwenyezi Mungu anaandika, anasema Ewe Isa, Bwana Yesu.
Ewe Isa, mimi nitakutimiza muda wako wa kuishi,
Mwenyezi Mungu anaambia Bwana Yesu, anasema ewe Isa, nitakutimizia muda wako wa kuishi.
hawatakuua hao maadui,
Hizo habari za kusema Bwana Yesu kauliwa msalabani, hawatakuua hao maadui.
na nitakuleta kwangu
Kisha Mwenyezi Mungu anamwambia Bwana Yesu, nitakuleta kwangu.
na nitakutakasa na wale waliokufuru.
Sasa Mwenyezi Mungu anamaliza anasema, na nitakutakasa na kwa wale ambao kwamba walikufuru. Endelea.
Endelea kusema hawataweza kukudhuru na nitawaweka wale waliokufuata.
Ndiyo. Sasa angalia Qur'ani inasema hawatakudhuru hao jamaa.
Nitawaweka wale waliokufuata juu ya wale waliokufuru mpaka siku ya Kiyama.
Ndiyo. Sasa Mwenyezi Mungu angalia, anamwambia Bwana Yesu atamweka mpaka siku ya Kiyama. Hizi habari za kusema kwamba huyo Isa bin Maryam akawekwa msalabani, hizi habari zenyewe kwanza si za ukweli, lakini tutakapokuwa tunaendelea na maandiko tutaendelea tuangalie kweli huyu Yesu ndiye aliyekufa msalabani ama ni nani alikufa msalabani. Msomaji, naomba usafiri Qur'ani ya sura ya 3 aya 145.
Ndiyo.
Teke teke baba.
3:145.
Ndiyo.
Baada audhu billahi minashaitani rajim, anasema Mwenyezi Mungu, na nafsi ya yoyote haitaweza kufa ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu,
Asemaje? Sasa Mwenyezi Mungu anaandika habari ndani ya Qur'an, anasema nafsi yoyote haitaweza kuweza kufa ila kwa amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala,
kwa ajali iliyowekwa.
kwa ajili ambayo kwamba iliweka siku mshika na mkunguta mikokoto na kumdundika juu ya miti na kumfalisha miba. Endelea.
Na anayetaka malipo ya dunia tutampa,
Na yule ambaye kwamba iwataka malipo ya duniani, wewe ukiwa unataka malipo yako duniani kuja kusingizia na kubandika maneno ambayo kwamba hayapo, Mwenyezi Mungu anasema yeye atakulipa. Endelea.
na anayetaka malipo ya duniani tutampa hapa, tutampa basi hapa, na anayetaka malipo ya akhera tutampa huko, na kwa yakini tutawalipa wanaoshukuru.
Ehe. Ndiyo. Sasa Mwenyezi Mungu anamaliza anasema atawalipa wale ambao kwamba wanashukuru. Tuangalie hii Qur'ani inaeleza vipi hizi habari za Bwana Yesu. Enda Qur'ani sura ya 19 aya 33.
19:33, 19:33.
Ndiyo.
Baada audhu billahi minashaitani rajim, anasema Mwenyezi Mungu, na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa.
Ehe. Sasa angalia Bwana Yesu anaandika habari, anasema amani ipo siku niliyozaliwa mimi na siku nitakayekufa mimi, sikumshika na kumpiga mjeledi kisha na kwenda kumweka msalabani. Alafu unakuja unasema ya kwamba eti Bwana Yesu kanifia msalabani kwa ajili ya dhambi zangu, unakunywa damu yake alafu unakula mwili wake. Swali ndogo tu, kwani damu ya Yesu ilikuwa tani ngapi? Kutoka ile mwaka anaondoka duniani mpaka leo hii damu iko, kwani ilikuwa damu kiasi gani? Hii damu ilikuwa ni kiasi gani? Ndio pale Mwenyezi Mungu anasema inni mtawafika warafauka ilayya, kwamba atamtimizia muda wake wa kuishi. Hebu endelea na andiko 19:33.
19:33 inaendelea kusema, na amani iko juu yangu siku niliyozaliwa na siku nitakayokufa.
Sasa angalia Mwenyezi Mungu anasema Yesu Nabii Isa alayhi salatu wasallam anasema na amani ipo siku niliyozaliwa mimi. Alipozaliwa Bwana Yesu alizaliwa kwa amani, na kisha siku atakayekufa yeye Bwana Yesu atakufa kwa amani, si kwa kushika mijeledi kisha na kwenda kumgongelea kwa msalaba. Na ni jambo ambalo kwamba haliwezekani. Hatukija katika msemo zetu za Kiswahili wanasema mtumwa huwa hauawi. Mimi nimekutuma alafu wewe ukufe kwa madhambi yangu, haiwezekani. Sasa haiwezekani kuwa Mwenyezi Mungu amemtuma nabii aje ahubirie afikishe meseji yake, alafu Ifike mahali nabii kama yuno ajue kwamba mimi nitakuja kufa, ifike mahali aanze kuitisha usaidizi kwa Mungu. Hilo ni jambo ambalo kwamba haliwezekani. Ndipo pale Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'an, amani iwe siku niliyozaliwa mimi na siku nitakayokufa mimi.
Fanya vitu zako, si hata kuambia.
Alizaliwa kwa amani, na huyu Nabii Isa alayhi salatu wassalam atazaliwa kwa amani.
Nyingi hapa nishaona.
Kwanza wale ambao kwamba wanasema huyu Yesu kafa msalabani, ni nini maana ya msalaba kwanza? Huyo msalaba maana yake nini? 22 21 Kumbukumbu la Taurati.
22:21 Kumbukumbu la Taurati.
Ndio?
Panaandika maandiko matakatifu inasema 22:21
Ndio?
inasema, na wamtoe nje yule kijana mlangoni pa nyumba.
22 21 Kumbukumbu la Taurati
Kumbukumbu la Taurati
Si ndo nasoma
21.
21 22.
21:22 inasema,
Ndio?
akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa,
Angalia kwanza, ndio mtu akufe kwanza. Biblia inasema iwapo mtu ametenda dhambi ipasayo kufa,
akauawa,
kisha mtu kama yuno akawa ameuawa
nawe ukamtundika juu ya mti,
na ukamtundika juu ya mti.
mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo.
Nilikuwa na kidogo, nilikuwa na kuna virus mahali, lakini sawa, rudia, anza fresh.
Inasema, akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa,
Kama kweli mtu ametenda madhambi pasayo kufa, kisha mtu kama yuno akauliwa,
akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti.
lala siku hiyo hiyo baba.
Ni sawa. Nawe kama
Aha, endelea.
Endelea kusema, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti,
Wanasema na mzoga wake usikae siku kucha, bali
lazima utamzika siku hiyo hiyo.
wanatuambia ni lazima utafanya hila haraka ili uweze kumzika siku hiyo. Ndipo naona hata Muislamu anapokufa huwa tunajaribu kufanya haraka ili tukampeleke, kama alifanya mema akakutane nayo, na kama alifanya maovu akakutane nayo mbele mbele. Lakini unapata wenzetu anapokufariki mtu wanamtia kwenye box, wanampeleka pale kwa friji, sijui ndo kwa freezer, wanangojea mtu mwenye ako London. Sasa swali ndogo tu, anayekuja kutoka London akifika ndiye atamfanyia yeye afufuke ama ni nini? Tena kwa hiyo matanga, mtu anapokufa, angalieni ile wizi inafanyika ya hali ya juu. Pigeni hesabu kutoka leo, na haya masomo hamwezi mkapata, bali kwa Waislamu peke yake. Unapata mna msiba, umefiliwa, alafu jirani yako analeta mchango wa shilingi 100, na yeye mwenyewe ana watoto watano, ako na watoto watano pamoja na mke wake, wako watu saba. Yule jirani yako anafunga mlango kwake, anakuja kupiga kambi kwako. Jamani, shilingi 100 anataka anywe chai asubuhi pale nyumbani, na tena hiyo chai usipompa pamoja na mkate utasikia manunguniko. Ikifika lanji anataka ale ugali na nyama kwa shilingi 100 pamoja na familia yake yote. Simwambie chukue shilingi 100 aende kwa hoteli akakae na watoto wake, tuone kama itaweza kutosha hata breakfast. Lakini sasa sisi tunapiga kambi, wacha tumngojee Hamza kuja kutoka Dubai, akuja na mihela. Wizi jameni! Tena mngojee yule anakuja atamfufua. Endelea na andiko, safiri.
Inaendelea kusema, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu.
Sasa angalia, Biblia inasema aliyetundikwa juu ya mti ana laana ya Mungu. Yesu ni nabii wa Mungu, ametumwa na Mungu kuhubiria habari njema kwa wana wa Israeli. Ni madhambi gani aliyafanya huyu Yesu ndipo akawekwa kwa mti akawa amelaaniwa? Wacha nikuonyeshe nini maana ya laana kwanza. Na kabla mtu hajawekwa mitini ama hajawekwa kwa ile msalaba, ni laana gani? Hebu enda katika Yoshua 10:26.
Yoshua 10:26.
Ndiyo,
Yoshua
10:26.
Haiwezekani kuwa Mwenyezi Mungu amtume nabii kama yuno aje afike, baada ya kufika tena Mwenyezi Mungu amwachilie, watu waanze kumtandika, wanampa mbieledi kwa sababu ya madhambi hata yenyewe hengine hayajui. Eh? Yoshua 10:26, safiri 10 kama umeme.
Yoshua 10 Yoshua 10:26 kwa anaandika maandiko matakatifu inasema
Ndio.
baadaye Yoshua akawapiga.
Sasa angalia, hawa ni watu waliletwa kwa Yoshua, akaambiwa awaue, lakini kabla Yoshua hajawaua, sikiliza habari ambazo kwamba Biblia inasema. Inasemaje?
Baadaye Yoshua akawapiga na kuwaua,
Sasa Yoshua kwanza aliwapiga kisha akawaua. Endelea.
akawatundika katika miti mitano, nao wakawa wakitundikwa katika hiyo miti hata jioni.
Ndio. Sasa hao watu walipoletwa kwa Yoshua, Yoshua akauliza Mungu, nifanye nini? Eh? Mwenyezi Mungu akamwambia Yoshua, kwanza watandike kisha uwaue na uwaweke kwenye nini? Kwenye miti. Yaani yote ambayo kwamba anaenda kwenye miti, kwanza kuna kitu amefanya, si hivi hivi mtamuokota kisha na kumpeleka kwenye miti. Endelea.
Inaendelea kusema
Ndio.
wakitundikwa katika hiyo miti hata jioni.
Aha.
Kisha wakati wa kuchwa jua, Yoshua akatoa amri, nao wakawatelemsha katika hiyo miti na kuwatupa katika lile pango ambamo walikuwa walijificha.
Eh. Ndio. Aha. Ndio.
Kisha wakatia mawe makubwa mdomoni mwa pango hata hivi leo.
Ndio. Sasa hapa ile message nilikuwa naichukua, nafikiri imefahamika kwamba mtu kabla hajawekwa kwenye miti kuna makosa anafaa kuwa amefanya, alafu apigwe. Ndipo pale Yoshua akauliza kwa Mwenyezi Mungu, nifanye nini mimi? Hebu tuangalie Matendo ya Mitume 5 mstari wa 10.
Matendo ya Mitume 5 mstari wa 10.
Hebu tuangalie kuna message gani nyikapo.
5:10 kwa anaandika maandiko matakatifu inasema 5:10
Ndio. Ah.
inasema, mara akaanguka miguuni pake akafa.
Ndio. Aha.
Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa, wakamchukua nje, wakamzika pamoja na mumewe.
Ndio. Eh. Sasa angalia kwanza pale Kumbukumbu la Taurati linasema iwapo mtu amefanya madhambi pasayo kuuawa na kafa na mwili wake usikeshe siku kucha, bali na umzike siku hiyo. Angalia katika 5 mstari wa 10, kuna mtu alianguka chini, kisha nini kafanyika?
Akafa.
Kisha akafa.
Wale vijana wakaingia wakamkuta amekufa,
Wale vijana walipokuja wakampata amekufa, walifanya nini?
wakamchukua nje,
Wakamchukua wakamweka nje,
wakamzika pamoja na mumewe.
wakamzika pamoja na mmewe. Endelea.
Inaendelea kusema, hofu nyingi ikawapata kanisa lote na watu wote walioisikia haya.
Eh. Ndio.
Inaendelea kusema, na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu, nao wote walikuwako kwa nia moja katika ukumbi wa Suleimani.
Eh. Ndio. Eh.
Na katika wote wengine hapana hata mmoja aliyethubutu kuambatana nao.
Ndio. Eh. Safi kabisa. Sasa hapa tunapata ujumbe wa pili kwamba kama mtu atakufa basi mfanyeni haraka ili mpeleke mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama kweli atakuwa amefanya mema, aende akakutana naye pale kaburini, na kama atakuwa katika hii dunia alikuwa anapigia mwili wake pole, akamsahau Mwenyezi Mungu, akaenda akakutana na ile yake mbele mbele. Sasa turudi kwa Bwana Yesu ambaye ndio chanzo kabisa na kizaazaa cha maneno yote. Nasema leo tena kwa kinywa kipana, hatokei mtu ambaye anaweza kuja kutushawishi na kuleta ushahidi kamili wa kifo cha Bwana Yesu. Hayupo. Hizi habari za Bwana Yesu kufa msalabani zenyewe hazieleweki. Hebu kwanza tuangalie katika Qur'ani sura ya 4 aya ya 157. Safiri.
4:157.
Ndio.
Baada audhu billahi minashaitani rajim, anasema Mwenyezi Mungu,
Hicho ni kitabu kisichokaliwa kikawa barabarani wala mjini Tabora. Endelea.
na kwa ajili ya kusema kwao,
Sasa Mwenyezi Mungu anasema kwa ajili ya kusema kwao,
sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu,
sisi tumemuua Masihi mwana wa Mariamu, kwanza mtume wa Mungu,
mtume wa Mungu, hali hawakumuua
hali ya kuwa huyu Masihi ibn Maryam hakuuliwa
wala hawakumsulubu.
wala huyu Yesu msalabani hajaonekana. Sasa Yesu, wewe ulipojua hizi habari, ulipopata hizi habari za fununu za rambirambi kwamba wewe unaenda kuwekwa msalabani, hebu nenda 8:40 kitabu cha Yohana.
8:40 Yohana.
Ndiyo.
Wanaandika maandiko matakatifu, kitabu kisichokuwa na bismillah, inasema 8:40
Aha. Ndiyo.
inasema,
Inasemaje baba?
lakini sasa mnatafuta kuniua mimi,
Sasa Yesu alipokuwa amepata hizi habari za kwamba wanampigia hesabu ya kumuua, anasema lakini sasa mwatafuta kuniua mimi. Aha.
lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye, lakini sasa mnatafuta kuniua mimi mtu ambaye nimewaambia iliyo kweli
Ndiyo. Sasa Yesu anasema lakini sasa mwatafuta kuniua mimi mtu ambaye nilimwambia aliyo kweli niliyesikia kutoka kwa Mungu. Endelea.
niliyosikia kwa Mungu.
Ndiyo.
Ibrahimu hakufanya hivyo,
Jamani, Ibrahimu hakufanya hizo habari zote.
nanyi mnazitenda kazi za baba yenu.
Sasa angalia, Yesu anasema hakika nyinyi mnatenda kazi za baba yenu.
Inaendelea kusema, ndipo walipomwambia, sisi hatukuzaliwa kwa zinaa,
Ndiyo. Sisi hatukuzaliwa kwa nenda 48.
sisi 48.
Enda 48.
Wayahudi wakajibu wakamwambia, je, sisi hatusemi vyema ya kwamba wewe u Msamaria nawe una pepo?
Ndiyo. Aha. Ndiyo.
Yesu akajibu, mimi sina pepo,
Yesu anasema mimi sina pepo.
lakini mimi namheshimu Baba yangu,
Sasa Yesu anasema mimi namheshimu baba yangu. Safiri.
na nyinyi mwanivunjia heshima yangu.
Sasa Wayahudi wanamvunjia Yesu heshima zake. Endelea.
Anaendelea kusema, wala mimi si utafuti utukufu wangu,
Sasa Yesu yeye anamaliza anasema mimi sitafuti utukufu wangu mimi, wala hataki kiki. Yesu anamaliza anasema wala mimi sitafuti kiki.
yuko mwenye kutafuta na kuhukumu.
Kuna yule mwenye kutafuta kisha na kuhukumu. Sasa Yesu, hebu tupe hizi habari za kifo chako, ni ukweli ama hii ni maneno ya watu? 7:7 Mathayo.
7:7 Mathayo.
Ndiyo.
Kwa wanaandika maandiko matakatifu, Mathayo 7:7 inasema,
Inasemaje?
ombeni nanyi mtapewa,
Sikiliza, habari zinakuja ndani ya Bible. Bible kama Bible. Bible ni kitabu kilichobeba vitabu vya Mungu. Bible maana yake ni kama library. Ukichukua black book ukaandika ndani maneno ya vitabu zaidi ya vitabu vinne, ndio inaitwa Biblia ama Bible. Sasa Bible kama Bible, Bible iliyobeba vitabu vya Mungu. Sikiliza ile ujumbe inapeana, inasema ombeni
ombeni nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona,
nanyi mtapewa, tafuteni nanyi mtaona,
bisheni nanyi mtafunguliwa.
bisheni nanyi mtafunguliwa.
Kwa maana kila aombaye hupokea,
Kwa maana kila aombaye basi atapokelewa. Safiri,
naye atafutaye huona,
naye atafutaye yeye huona. Endelea.
naye abishaye hufunguliwa.
Naye abishaye mlango hufunguliwa.
Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe?
Ati?
Inasema, au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe?
Sasa kuna mtu yeyote yule ambaye kwamba mwanae amekuja akamwomba mkate, Badala ya kumpa mkate akamdanganya na jiwe akisema kwamba hii ndio mkate. Endelea.
Inaendelea kusema, au akiomba samaki utampa nyoka?
Ndiyo. Sasa wewe mtoto haja kuomba samaki, baba.